Ujumbe kwa watumishi wa umma kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Dr. Laurean Ndumbaro.
Maelekezo yale manne ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyatoa wakati anazindua bunge hili la awamu hii mwezi Novemba mwaka 2015 kwamba angependa sana utumishi wa umma uwe na uadilifu mkubwa, uwe unaowajibika, uwe wenye sifa stahiki na unaofanya kazi kwa bidii. Sasa swala la uadilifu tumesisitiza na tunaendelea kulisisitiza, lakini ili uadilifu uweze kujengeka vizuri katika utumishi wa umma ni vizuri sana kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanafanyika yanafanyika kwa misingi ya sera, sheria, kanuni na taratibu ambazo tunazo katika utumishi wa umma. Lakini pia watumishi wale, kama nilivyosema, wanaokiuka taratibu au wazembe wanachukuliwa hatua husika ipasavyo, na wale watumishi ambao wanafanya vizuri wanapewa tuzo zinazoendana na juhudi zao. Na tuzo sio lazima iwe fedha tu. Watu wengi wakiambia tuzo wanafikiri ni fedha, lakini hata ukiandika barua, ukimwandikia mtumishi barua ya kuappreciate kwamba amefanya kazi vizuri katika mwezi huo, hata ukaanzisha mtindo wa kuwa na mtumishi bora wa mwezi au wa wiki, kile kitendo cha kumteua kwamba ni mtumishi bora wa wiki au wa mwezi katika taasisi, ukaweka tu jina lake pale reception kama mtumishi bora wa mwezi katika taasisi ni fulani, basi inaweza kuongeza morali ya watumishi kufanya kazi. Lakini wale ambao wanafanya kazi kwa mazoea, matigaji, wanafika kazini, wanafika tu wanaripoti na kuondoka, au kila siku wana kisingizio hiki na hiki, wakichukuliwa hatua hao ndipo tutakaweza kujenga uadilifu katika utumishi wa umma. Na yule mtumishi ambaye analegalega akiona kwamba anayefanya vizuri anapata tuzo, na yeye atabadilisha tabia yake ili aweze kwenda vizuri. Na kwenye sifa ni kwamba kama unavyojua Mheshimiwa Rais baada ya kuingia tu madarakani, wale watumishi ambao walikuwa na vyeti visivyostahili waliondolewa, na sasa wako kama 15,401 hivi ambao wameshaondolewa kwa vyeti feki. Kwa hiyo pia ni muhimu kwa maafisa utumishi kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakamilika, kwa sababu mpaka sasa bado tunapata taarifa kwamba huku katika halmashauri hii au katika taasisi hii bado kuna watu wawili, tunapewa sisi taarifa na tunapeleka baraza la mitihani. Sasa hii inaonekana kwamba maafisa utumishi hawakuwa taasisi husika, hawajalichukulia swala hili serious, au kama wamelichukulia serious hawajafuatilia vya kutosha, kiasi kwamba bado kuna maeneo kuna watu ambao wana vyeti feki ambao wako katika taasisi zao. Kwa hivyo ningesisitiza kwamba viongozi wakuu wa taasisi na maafisa utumishi hasa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika na kumalizika kwa mara moja. Na kuhusu swala la uwajibikaji, kama nilivyosema, watumishi wa umma ni muhimu wakawajibika kikamilifu, wakawajibika kwa serikali iliyoko madarakani kwa kutii kadiri ya miongozo inayotolewa na kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuwajibika kwa wananchi. Wananchi wanakuja kutaka huduma, ni vizuri tukawasikiliza na kuwahudumia ipasavyo, na wanapotoa malalamiko ni vizuri haya malalamiko yakasikilizwa, yakapewa uzito unaotakiwa, yakashughulikiwa na kutatuliwa, ili kujenga mahusiano mazuri kati ya serikali na wananchi, lakini pia kuimarisha utendaji bora wa kazi. Na kwenye bidii ya kazi ni vizuri kabisa wakuu wa taasisi wanaosimamia taasisi na maafisa utumishi kuhakikisha kwamba watumishi wanafika kazini kwa wakati unaostahili. Kwa serikali of course ni saa 1:30 na wanafanya kazi mpaka hiyo saa 9:30 bila kutoka toka, au mtumishi watu wanafika wanataka huduma hayupo, kwenda kunywa, akaenda kunywa chai nusu saa, akaenda kula masaa mawili matatu. Kwa hivi tunaharibu ule utendaji kazi katika utumishi wa umma, kwa sababu mtu mwingine ametoka mbali anakuja kutaka kupata huduma, apate huduma arudi, analazimika kulala na kuongeza gharama za maisha yake kwa sababu tu maafisa husika au watoa huduma wameshindwa kufanya kazi katika masaa yale 8 ambayo inatakiwa. Kwenda kunywa chai amekaa masaa mawili matatu, amekwenda kula amekaa masaa mengine mangapi, visingizio vingi kazini. Kwa hivyo ni vizuri watumishi pia tubadilike, tuweze kubaki kazini, tuwahudumie wananchi ipasavyo na tufanye kazi kwa bidii.
Watumishi wa umma tuzingatie.